Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko kwenye somo la siku ya Alhamisi linalosema asili ya pambano la ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba mada yetu juma zima hili tulikuwa tukaangazia pambano la ulimwengu mzima. Kabla hatujaendelea katika siku hii ya leo ambapo tumejikita kwenye kiini sasa cha somo zima la juma hili. Maana yake kama ukupata kitu kwenye siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, basi leo nina uhakika kabisa kwamba utapata kitu. Tufunge macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Somo la leo ni mbaraka mkubwa katika maisha yetu. Tukishatambua asili ya pambano hili la ulimwengu mzima, Baba, itakuwa rahisi kwetu sisi, hatutafadhaika ndani ya mioyo yetu, bali wema wako utaonekana. Tufundishe sasa pamoja na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu tuweze kuelewa sote, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8 fungu la 44 na fungu la 45, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Kwa hiyo tukiangalia katika mafungu haya kwamba mbinu anayoitumia Mungu na mbinu anayoitumia shetani ni mbinu tofauti. Kwamba shetani anaangalia kwamba kile Mungu anachokitumia yeye anaamua kutumia kile Mungu ambacho hawezi kukitumia. Mfano uongo. Mungu hawezi kutumia uongo. Kwa hiyo shetani yeye anaamua kutumia nini? Kutumia uongo.
Uongo.
Lakini tunajikita sana kuangalia asili ya pambano la ulimwengu mzima. Hii asili yake imejikitaje? Ndugu Machimu, karibu.
Naam. Asante. Nashukuru sana. Hii asili ya pambano la ulimwengu mzima imejikitaje? Au imetokea wapi? Kwa kujibu, kwa kuanzia mwanzo hapa kujibu. Asili ya pambano la ulimwengu mzima inaanzia kwa uongo, ukengeufu. Hapa umejaribu kuitwa kabisa uzushi. Uzushi. Na uzushi huu sasa ni uzushi upi? Uzushi dhidi ya tabia ya Mungu. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya. Nilikuwa najaribu kusoma mambo ambayo Mungu hawezi kufanya, ni kama ambayo amesema mwalimu, kusema uongo Mungu hawezi kufanya. La pili akasema Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Ndiyo maana Yesu aliwaambia, kama mimi natoa pepo na nyinyi mnataka kusema mimi ni mkuu wa mapepo, je, mapepo yanaweza kuhitilafiana, kufitinika? La hasha. Kwa mimi ni adui wa mapepo, basi mimi si upande wa mapepo. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu haiwezi kujipinga. Sasa asili ya pambano la ulimwengu mzima ni uongo. Uongo ndio tabia ambayo ipo kwa shetani, ndio tabia ambayo Lucifer anayo. Hiyo tabia sasa ndio aliyotafuta namna yote ashinde kwa jinsi yoyote. Lakini tunaambiwa wakati pambano linaendelea mbinguni, yeye akitangaza, Mungu akitangaza ukweli wake kwa njia ya kweli, akitumia kweli, akitumia uhalisia, akitumia tabia yake kusema kwamba mimi sina tabia hii inayosemwa, lakini yeye alitumia uongo kumshutumu. Kwa asili ya pambano la ulimwengu mzima ni uongo ambao baba wa uongo lazima tumtaje sasa, kwa sababu mtazamaji atasema sasa uongo nani sasa? Baba wa uongo ni Ibilisi na watoto wake tunawajua, wametajwa hapa kwenye Yohana 8 mstari wa ngapi? Wa 44 na 45. Na anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hivi uongo mtu anaweza akasema mimi sio muongo. Hapa imetajwa hivi kitendo cha kutokuwa na imani na Mungu ni uongo.
Najua mtu anaweza kusema mimi sidanganyi sana. Mimi ni ndio maana unasema kwamba mtu yoyote ambaye hana imani na Mungu, hana imani na Yesu, ni mwongo. Ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa uongo unaoongelewa hapa ni kile kitendo cha kutokuwa na imani, kitendo cha kutokuwa na imani na Mungu ni kwa maana nyingine umetengeneza syndicate ya kujiwewe mwenyewe kudai uhai na existence ya kwako bila uwepo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana ya kutokuwa na imani, kwamba sina imani na wewe, hauna imani na Mungu ambaye amekuumba. Maana yake unamaanisha kwamba mimi nimejiumba, ndio uongo. Hiyo sasa inamaanisha una create pambano bila wewe kujua, na matokeo yako utayavuna. Hivyo sasa kinachorejeshwa hata sasa hivi na tunachopambana nacho ni kurejesha imani, ni pambano la imani. Ndugu mtazamaji, tumwamini Mungu, ndilo pambano letu.
Amen.
Bila kumwamini Mungu hatuwezi kusadiki maneno yake. Ndio maana mwishoni 45 anasemaje? Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki, hamnisadiki. Anadai dai la Yesu ni kusadiki. Ameshuka duniani ili tufanyaje? Ili tusadiki, ili tusadiki katika ulimwengu unaoonekana.
Amin.
Kwa maana mwingine atadai kwamba Mungu hakushuka katika ulimwengu halisi. Alishuka tukamuona, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana atokae kwa Baba. Kwa hiyo pambano letu ni la dhidi ya imani, ambayo imani ilianguka, na ikianguka uongo na yote tunayoona, machafuko yote ndiyo yanayotusumbua. Hivyo nashukuru sana mwalimu na mtazamaji. Asante. Karibu mwalimu.
Asante. Bwana Mesodi, karibu.
Asante sana. Mimi naona kuna mawazo mawili hapa. Moja naliona kwenye Mathayo, lakini wazo la pili naunganisha vitabu viwili, kitabu cha Ezekiel pamoja na kitabu cha Isaya. Moja ninachokiona kwenye kitabu cha Ezekiel na Isaya, mbinguni tunaonyeshwa picha kwamba kitu cha kwanza ambacho Ibilisi alikitamani kilikuwa ni ibada. Maana anaposema nitakiinua kiti changu, maana yake anataka kuanzisha utaratibu kinyume na ule uliokuwepo mbinguni, kwamba mimi nataka nianzishe la kwangu, alafu jinsi yani picha inapoonekana kwamba wa kwangu mimi nitauboresha, kwamba huu ufalme wa Mungu una mapungufu, ila mimi sasa hayo mapungufu nitayaboresha, nitainua mimi cha kwangu, alafu kuliko wangu.
Utakuwa tu boresha.
Kwa maneno mengine anasema kwamba kwanza mimi ndo mwenye mziki, kwa hiyo wao kule nitawaacha bila mziki kwetu kutakuwa vizuri. Lakini picha ya pili ninayoiona anapokuja kwenye Mathayo sura ya 4 tena anatamani kitu kile kile ambacho alianza nacho mbinguni, ndio hicho hicho anachoanza nacho, kwamba ukiwa ndio ukinisujudia itakuwa hivi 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 hivi,
Hivi na hivi na hivi na hivi.
Na hivi
sawa. Kwa hiyo yani afunui sana tabia yake kwa uwazi, lakini ipo katika kificho, anaificha kwa namna fulani. Sasa kwa kulingana na muktadha wa mawazo hayo yote mawili, mimi kwa namna nilivyoelewa hapa, asili ya pambano la ulimwengu mzima, Mwalimu Machimu ameisema kwamba ni uongo, lakini mimi nataka niongezee kidogo kwamba pamoja na kwamba ni uongo, lakini hii ilianza na tamaa.
Sawa.
Tamaa ya kutamani kwamba na mimi natamani niwe kama Mungu, natamani niwe na cheo fulani, natamani niwe hivi niwe hivi. Hiyo ndo asili yake. Hata wakati Eva anaelezewa pale bustanini kwamba kuna hiki kuna hiki kuna hiki, Mungu anajua kila mtakuwa kama yeye mtafanya hivi, alitamani kwamba kumbe kuna kizuri zaidi mbele, akatamani na yeye kuwa kama Mungu. Mwisho tukawa kwenye huu mpambano bwana, yani hatari sana. Mwalimu, naomba nikomee hapo.
Asante, na nashukuru sana kwa mchango huu uliotupatia katika somo hili la leo. Lakini tukumbuke pia tunapoangalia hii asili ya pambano, Kwenye ulimwengu mzima, maana yake tunaona kwamba kama tulivyoona kwenye somo lililopita kwamba lilianzia mbinguni ambapo shetani mwenyewe ambaye alikuwa Lucifer akamwasi Mungu, akataka kumpindua Mungu, baadaye akatupwa chini. Alipokuja chini huku nako akapita kwa wazazi wetu wa mwanzo wakalikubali. Alipokubali yale mapendekezo yake, basi ndio tukawa tumeingia kwenye nini? Tukawa tumeingia kwenye pambano ambalo linaendelea mpaka leo. Na shetani amekuwa akitumia njia zote kutuaminisha kwamba Mungu hakuwa ni mwenye haki wala hakuwa ni mwenye upendo, na kwamba sheria ya Mungu kabisa haikuwa yenye ilikuwa ni ya ukandamizaji na ni ya kuwadhuru watu. Yaani yeye ndo alikuwa na target yake, na ndio hicho anachokipelekea leo. Na ndio maana mara nyingi panapoonekana kuna uovu umetokea, anajaribu kumuonesha kwamba Mungu aliyefanya ndio hivi. Si mnasema Mungu ana uwezo wote? Sasa kama Mungu ana uwezo wote, hili kitu ni hii kitu ni ya kwake. Mungu si ndo anamiliki kila kitu, ndio mtawala wa kila kitu. Manake unaona kabisa anaruhusu kabisa huyu amekufa, anaruhusu. Hiyo yote ni madai ya shetani anayojaribu kutengenezea sisi tupate mashaka na nani? Na Mungu kile alichokisema. Nimpende kumkaribisha tu mtazamaji wetu katika siku nyingine tutakapokwenda kutazama kujifunza zaidi katika siku ya Ijumaa. Tutapitia hapo baadhi ya maswali au kama ikiwezekana tutapitia baadhi ya nukuu zilizoko hapo ili kwenda kujifunza zaidi kujua kwamba hili chimbuko la ulimwengu mzima linaathiri vipi katika maisha yetu. Mungu awabariki sana tunapoendelea kujifunza. Nikaribishe ndugu Machimu tufungie kwa ombi tunapokuwa tukihitimisha.
Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Tunakushukuru Baba, muumba wa mbingu, muumba wa mwanadamu. Baba, tazama mtazamaji alivyoguswa kwa neno lako. Baba, tunaomba ukawe pamoja naye, ukamlinde, ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amina.